Privilege to be in this house, the house of my father, and I'm also happy to be the one presenting the message of God, the message that carries power, that carries healing unto the saints. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo sitakuwa mwingi wa maneno, nitaenda katika kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 36 mpaka 50, ama kwa kizungu ni kitabu cha Luke chapter 36, chapter 7 verse 36 to 50. I want to talk about true worship. I want to talk about worship and not only worship but true worship. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka nizungumzie kuhusu maabudu ya kweli. Haleluya. Kwa hivyo worship is a journey, and it's a journey that has no destination. Haina mahali penye inaelekea, haina mwisho wake. Mwisho wake it's only when we'll be reaching ama when we have reached the feet of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo kumwabudu Bwana ni safari, ni mwendo ambao tunauenda sisi kama Wakristo. It is a journey, a journey ambayo destination yake is at the feet of Jesus. Hallelujah. And even at that feet of Jesus, we are told that there are 24 elders, kuna maserafi, makerubi ambao wanapeana that worship continuously 24 hours. Bwana asifiwe. So worship is a journey ambayo inafaa tuitembee 24 hours in our lives. Praise God. It is a journey ambayo inafaa iwe ndani mwetu kila wakati. It is a journey ambayo inafaa iflow ndani yetu kila wakati. Bwana asifiwe. Hallelujah. Worship ni safari ambayo inafaa tuiendeleshe iwe a day by day duty in our lives. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuabudu ni safari. Kuabudu is a journey. Ni mwendo ambao tunauendea. Ni kama wokovu. Wokovu hauna mwisho. Wokovu mwisho wake ni wakati tutakuwa tumefika katika miguu ya Kristo, akitubembeleza, akitupeleka katika makao yake ya milele ambao tutakuwa nayo na uzuri wote na utele wote ambao uko huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi kama Mkristo, we have to know that worship is a journey. And it's a journey ambayo imejaa vitu katika njia. Lakini those obstacles, we are supposed to conquer them because we have Christ in us. Bwana asifiwe. And in this journey, we are not journeying alone. We are journeying with Christ, the one that we are giving worship unto. He is with us in this journey. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hii safari ya maabudu, katika hii safari ya kumtukuza Kristo na kulisifia na kuliimbia jina lake na kuliabudu jina lake, yuko pamoja nasi katika hii safari. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ni safari ambayo unaienda, lakini yule ambaye unaiendea yuko pamoja naye, japo haumuoni. Anakusaidia, anakuongoza, anakuelekeza ikiwa tu unampa nafasi ya yeye kuweza kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Praise God. And one person ambaye alijua this thing, one person who knew this is a woman who is recorded in this book, Luke chapter 7 verse 36 up to 50. Praise God. Can we have someone who can read this book kwa Kiswahili vizuri ili kila mtu akaweze kuelewa, then tutaenda verse by verse tukilichambua ili kulielewa. Karibu sana.
Inasema ya kwamba mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake.
Yes.
Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya Mariamu yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake.
Neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Inatuambia kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye aligundua siri ya kumwabudu Kristo. Bwana asifiwe. Na alifanya kusikia ya kwamba Kristo amealikwa katika nyumba ya mfarisayo mmoja aitwaye Simeoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huo Wafarisayo walikuwa ni watu ambao wanaheshimiwa na kuogopwa sana. Bwana asifiwe. They were, yani ni kama MCAs, kama governors, kama the women reps ambao kuwafikia ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa inaonekana it's like those people are VIPs. Bwana asifiwe. Hallelujah. And now Yesu amealikwa katika nyumba ya one of the VIPs. Governor amemwalika. Governor amekualika saizi katika nyumba yake. Kuna matayarisho ambayo lazima ameyafanya, ameyapanga, maana Yesu alikuwa ni mheshimiwa, ni mkubwa zaidi ya wao wote. Bwana asifiwe. But there is a reason as to why this Pharisee invited Jesus into his house. Bwana asifiwe. In chapter 6, verse 6 and 7, chapter 6 of Luke, the Bible says, on another Sabbath, he went into the synagogue and was teaching, and a man was there. Those right were chilled. The Pharisees and the teachers of the law were looking for a reason to accuse Jesus, so they watched him closely to see if he would heal on a Sabbath. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatafutwa na Mafarisayo na Masadukayo hapo nyuma na walimu wa the law, ya kwamba wanatafuta sababu ya accuse Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there was a reason as to why this Pharisee alialika Yesu katika nyumba yake. Hakukuwa na that purpose ya kwamba nataka Yesu mwana wa Mungu aingie kwa nyumba yangu tukule dinner na yeye. Hapana. Hakukuwa na reason ambayo ilikuwa ni positive yenye ilikuwa yani Kristo akuje kama mgeni kwa nyumba yake. Alikuwa anatafuta sababu ya kuaccuse Jesus. Bwana, why alimwalika? It was that apate kosa la kuweza kumaccuse, apate kosa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika nyumba ya gavana ambayo imealikwa Yesu, amekuja katika nyumba ya one of the VIPs and a prostitute. You can imagine. Hata si ati ni mtu tu mfanyabiashara ama mwimbaji fulani wale wenye tunawajua. A prostitute anaweza kutoa hiyo hofu yake, anaweza kutoa huo Kwa hivyo this woman alikuwa na courage, alikuwa na courage. Alisema mimi sitaki kujua ni kwa nini Mfarisayo amealika Yesu ndani ya nyumba yake. Mimi sitaki kujua ni reasons gani zimemfanya Mfarisayo akaweze kumwalika Yesu ndani ya nyumba yake, lakini mimi nina sababu zangu za kumwendea huyo Yesu aliyealikwa ndani ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo umealikwa katika nyumba ya Kristo, umealikwa katika sifa za Kristo, umealikwa katika maabudu ya Kristo. Usitake kujua jirani yako ana sababu gani imemleta leo katika Kristo. You have a reason as to why you have come in the house of the Lord. Hallelujah. Your reason ndio itafanya uogope, utii, uinue mikono, umwabudu, uanguke kifudifudi kwa sababu una sababu. Hallelujah. What is your reason? Kukuja kwako leo asubuhi, what is your reason? What is my reason? What is my purpose? Nimekuja leo kwa nini? Nimekuja kwa sababu Tony kanione. Nimekuja kwa sababu Tony kako nahitaji pia yeye amekuja. Bwana asifiwe. Ana sababu zake ambazo zimemleta leo katika nyumba ya Bwana. Kama ni sababu nzuri, sitaki kujua. Kama ni sababu mbaya, sitaki kujua. That woman aligundua siri ya kumwabudu Kristo. Akasema, ninajua yes, mimi ni mwenye dhambi. Ninajua yes, sifa zangu ni chafu. Ninajua yes, sifa zangu ni mbaya, lakini nina sababu. Haleluya. Ni wangapi leo wanasema wana sababu? Una sababu ya kumwabudu Bwana. Una sababu ambayo imekufanya na ni sababu ambayo ni nzuri ya kufika katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu walikuwa wamewekwa kwa high table, wameweka Yesu kwa meza ambayo ni ya heshima, meza ya VIPs, meza ambayo ni ya kuogopwa, meza ambayo chakula zimetandaswa, zimewekwa mahali pale. Ukiingia hakuna cha kutumia mkono, ni kisu, kijiko na uma. Kama unajua kutumia ujui shauri yako, lakini wameleta. Bwana asifiwe. Matunda yako pale, chakula zimepangwa pale, lakini Mfarisayo alikuwa na sababu, na pia mwanamke alikuwa na sababu. Wote walikuwa na sababu, wote walikuwa wanatafuta Yesu, lakini kila mtu alikuwa na sababu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo sote tumekuja kwa sababu ya Yesu. Sisi wote tumekuja kumpenda Yesu. Sisi wote tumekuja kumwabudu Yesu. Lakini sababu yako ni gani? Is it a genuine sababu? Is it a genuine reason? Ama you have another thing ambayo imekuleta leo? Bwana asifiwe. When you come to the presence of the Almighty, what is your reason? Do you want God to heal you? Worship God truly. Bwana asifiwe. Give him a true worship and you will receive what you want. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo this woman knew that he was a sinner, but what he did, he stood at the back of Jesus. Wanasema aliweza kuingia. Hakutaka kujua Mfarisayo atasema ashikwe auawe. Hakutaka kujua Mfarisayo atasema this woman amekuja kwangu na ni mchafu na sisi hatuchangamanangi na wachafu. Can you stone this woman to death? Kwa sababu wakati huo wangekupiga na mawe ufe kwa sababu umepatikana kwa act ambayo si nzuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. But one thing I like about this woman, it is that aliweza kuvua aibu yake. Aliweza kuvua her pride. Aliweza kuvua mapambo yake. Aliweza kuvua kila kitu, aibu yake. Aliweza kusema leo ndio siku ninapeleka kila kitu changu kwa miguu ya Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ndio siku nataka hii mzigo ambao nimekuwa nayo ya dhambi iniondoke. Na yule ambaye anaiondoa yuko kwa nyumba ya Mfarisayo. Leo lazima nianguke chini ya miguu yake, dhambi zangu zisamehewe, nikaweze kupata wokovu wangu. Bwana asifiwe. Praise God. Haleluya. Kwa hivyo this woman anavua mapambo yake, anajua mimi ni mchafu. Pengine hata alikuwa amevaa miniskirt hatujaambiwa. Pengine hata alikuwa amevaa vibaya hatujaambiwa. Pengine alikuwa amevaa na aibu, hafai kukua katika meza ya watu hatujaambiwa. But what we know is that aliweza kuingia kwa nyumba ya Mfarisayo, akaenda nyuma ya Kristo, akainama chini ya miguu ya Kristo. He did not even say a word. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakusema neno, hakuanza kutubu riswa riswa, hakuanza kusema Yesu unajua mimi ni mwenye dhambi. Wala hakusema Yesu unajua mimi nimelala na watu wangapi. Hakuanza kusema ya kwamba Kristo sijui nini bla bla bla. No, aliingia katika miguu ya Kristo. Biblia inasema aliweza kuanguka chini ya miguu ya Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliweza kuingia chini ya miguu ya Kristo, akaanza Machozi yake akizipanguza na nywele zake. Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Wapendwa wa Kristo, our ladies, Bwana asifiwe. Women of destiny, Bwana asifiwe. Umeenda saluni, nywele yako imeshuka, umepeana shilingi yako 3,000, umeweka nywele mzuri kama hii yangu, lakini unajua sasa saa hii si kuna vumbi, saa hii kuna vumbi. Bwana asifiwe. Ukitembea tu saa hizi na slippers utafanana aje? Wakati huo Yesu alikuwa na akala, hakukuwa na gari, hakukuwa na tuktuk. You can imagine na sasa to assume ni hii season. Ametembea penye alikuwa anapita pote, ametembea kwa masinagogi, ametembea wapi, akienda kwa milima, akipea watu mikate, vumbi imemchapa miguu saa hiyo. Alafu wewe na nywele yako mzuri kama hiyo, nywele ndefu zilikuwa zimechanuliwa vizuri, niko sure alikuwa anapendeza, alikuwa smart. Ameenda kwa miguu ya vumbi, ameenda kwa miguu ambayo ni chafu, amechukua nywele zake, amelia, amelia. Yaani hiyo machozi sijui ilijaa besheni ama kwa sababu machozi yenye ilipanguza vumbi kwa miguu ya Kristo lazima ilikuwa machozi mingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Akatoa nywele zake, akalia kwa Kristo, akapanguza hiyo miguu ikarudi ikakuwa safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Akafanya chenye alifanya, akalia, akapanguza. The Bible says aliweza kulia akapanguza machozi ya Kristo. Pastor Karanja, tusomee hapo, imesema aje?
Inasema ya kwamba verse number 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake.
Simamia hapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema alianza kulia. Huyu mwanamke akikuja kwa Kristo hakuanza kupeana shida zake, hakuanza kusema hana chakula ndio kwa sababu amejituma kwa hiyo kazi, hakuanza kusema ya kwamba watoto wangu wako na njaa ndio maana nimejituma kwa hiyo kazi. The Bible says alifika kwa Kristo na hakukuwa amekuja empty handed, alikuwa na something ya worship God with. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Bible says that this woman alibeba an alabaster oil. Praise God. Now, kitu ya kwanza ilikuwa chupa. Ilikuwa chupa, na hiyo chupa kitambo, kama msichana unataka kuolewa, haleluya. Wadada ambao wangali wajaolewa hapa, wakati huo ulikuwa ukitaka kuolewa, mwanaume atakupenda kulingana na that chupa. It was very expensive. That chupa ilikuwa ni chupa ambayo unaenda unarifiliwa mafuta ndani. Kwa hivyo chupa yenyewe tu pekee it is very expensive. Then mafuta yenyewe ya kuingiza ndani ya hiyo chupa tena ilikuwa very expensive. It was very costly. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo ungelitembea na hayo mafuta, mafuta ambayo wasichana wanawali 10 walikuwa na chupa ambazo zina mafuta kwenye taa zao. Bwana harusi akachagua watano, watano wakawachwa. The chupa, the bottle was very expensive. Now the perfume also it is very expensive. Kwa hivyo kuna vitu viwili hapo ambavyo ni vya gharama. Bwana asifiwe. What does that mean? It means that wakati unakuja kupatia Kristo worship yako, you must give the expensive worship, ile ambayo huwezi pea hata mume wako kwa nyumba, ile ambayo huwezi pea hata watoto wako, huwezi patia hata fiancé wako. Christ wants the best. Hallelujah. Yesu anapenda kile ambacho ni bora, kile ambacho ni nzuri. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanamke huyu alikuja na kibweta cha mafuta ambacho ni cha gharama. Mafuta yale yaliyokuwa ndani, marimu ama Mariamu ama marahamu, hayakukuwa tu marahamu bure, yalikuwa ni marahamu ambayo yananukia vizuri. Umewahi kutana na mtu mafuta yenye amejipaka unatamani aende haraka kwa sababu inanukia kitu kingine? Na kuna ile Imekucost nini? Has it cost you? Ama unamletea tu mabaki? Umepeana worship mahali pengine, umepeana worship kazini, umepeana worship nyumbani kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, alafu Kristo unamletea mabaki. Hiyo worship itakubalika kweli? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa alipokuja na mafuta, alikuwa na mafuta yaliyokuwa very expensive, kibweta chenyewe very expensive, akaanguka kwa miguu ya Kristo, akalia machozi, akapanguza na miguu ya Kristo. What next? Akapanguza na nywele zake miguu ya Kristo.
Inasema ya kwamba karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema alipolia alikuwa anapanguza akibusu hiyo miguu, akibusu miguu ya Kristo. Alipoona miguu imekuwa safi, aliweza kuchukua mafuta na kuipaka. Mafuta hayapakwi kwa mwili ambao hujaoga. Bwana asifiwe. Gen Z, Bwana asifiwe. Huko shuleni watu waoge, wajipake mafuta kama wameoga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi chukua tu mafuta yako mazuri yananukia vizuri, uko na mwili chafu yenye haijaoga na hii vumbi na hii jua, na unapaka hayo perfume, yakikutana na jasho yatatoa smell nyingine mbaya yenye Yesu hatapenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ukiingia kwa Kristo uwe ni msafi. Ukitaka kutoa maabudu yakaweze kumfikia Kristo uwe ni msafi. Je, unajisafisha mara ngapi? Unajitakasa mara ngapi? Unajiosha mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Unatubu mara ngapi? Unajitakasa ya kwamba uwe msafi mara ngapi, ili unapoleta Kristo, sifa kwa Kristo, maabudu kwa Kristo yakaweze kukubalika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo natumai ya kwamba siku ya leo utakapotoka mahali hapa utaishi maisha ya utakaso, utaishi maisha masafi, utampatia Bwana sifa ambayo iko costly, utampatia Bwana maabudu ambayo yako costly, ambayo yamekugharimu, kukugharimu prayers and fasting, kukugharimu muda wa kusoma neno la Kristo, kukugharimu hata financially. Bwana asifiwe, ili maabudu yako, sifa zako zikaweze kukubalika mbele ya Kristo. Bwana asifiwe. Now, kitambo ilikuwanga mtu akikuja kwako ama mgeni akikuja kwako, wale Wafarisayo, kuna wengine wenye bado wanafanya hivyo, wanaweka maji nje, mnajitawaza, si ndio Pastor Evelyn? So kitambo mimi nikikuja kwako na mimi ni mgeni, kuna maji pale kwa besi nitapewa, nioshe mikono, nioshe kichwa hapa, nioshe uso, nifanye kwa miguu, kufanya uchafu, alafu sasa ndio niingie kwako, kumaanisha umenikaribisha kwako. Bwana asifiwe. And remember, this Pharisee had a reason why ali-invite Kristo. Haikukuwa genuine reason. Kwa hivyo Kristo anasema ya kwamba wakati anamuonea wivu huyu msichana ama huyu mwanamke, ya kwamba kwa nini amekuja kwa nyumba yake na Yesu angelijua yeye ni nani, what kind of a woman. Bwana asifiwe. But Jesus, kwa sababu he is all knowing, alijua ni nini ambacho huyu Farisayo alikuwa anawaza ndani ya moyo wake. Akamwambia, nimekuja kwako hujanipa maji, meaning hukunikaribisha. Yesu alikuwa anajua ni nini aliambiwa pale. Bwana asifiwe. The Bible says he is all knowing. He knew. Bwana asifiwe. Hapo nyuma tumesoma ya kwamba they were looking for a reason to accuse him. Na kwa sababu hapo nyuma wako wameipata, ndio hao wamempata chapter 7 ya kwamba Mfarisayo sasa anamwalika dinner. But it is not just dinner, it is a dinner that has a purpose. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this woman anatoa mafuta yake mazuri, manukato yananukia nyumba nzima, anapaka miguu ya Yesu, akilia, akikiss, akilia, hasemi chochote, akilia kwa upendo, anaonyesha Yesu upendo, lakini kuna watu ndani yake wanasikia wivu. Kuna watu ndani ya hiyo nyumba wanasikia wivu, wanasikia waru. Praise God. So this woman was worshiping Jesus until some people felt offended. Hallelujah. They felt offended. Lakini when you come to the feet of Jesus, hautajali pesa yako, hautajali how costly imekucost for you to worship Jesus. Hautajali wananisemaje, hautajali wanasema it is so expensive, nimeleta pesa mingi, nimeleta nini ya thamana. Utatoa kwa sababu una upendo na yule unayemtolea. Praise God. Kwa hivyo this woman alikuwa na upendo ambao ilikuwa a genuine love. Alijua kwamba once Nimemeet huyu mtu ataondoa hiki kitu ambacho kinanisumbua. Pengine alikuwa amechoka na hiyo kazi aliyokuwa anafanya ya ukahaba, alikuwa anataka tu mtu mwenye atamtolea hiyo burden. Now amesikia that person ako kwa hiyo nyumba. That nyumba si nyumba ya kuingiwa watu wachafu kama yeye, but with her courage anaingia ndani na anaanguka kwa miguu ya Kristo na anafanya haya yote kwa sababu ya kumwabudu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. How many of us wanasema kuanzia leo hatutajali ni nini watu wanaongea, hatutajali ni watu wanasema tunatoa kiwango gani. I will give unto Jesus what is expensive. I will not mind what my husband, what my wife will say. Nitaanguka kifudifudi ni mwabudu yule ambaye ninampenda na ninampenda genuinely. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo from today, let us live a life that is costly because of the worship that we have to our Christ Jesus. Hallelujah. So this woman was so desperate. Alikuwa so desperate that hakujali watu watasema aje. Kiu chake na haja ya moyo wake ilikuwa yeye akutane na Kristo ili burden yake ikaweze kumtoka. Kwa hivyo she gave out a true worship unto Christ. Bwana asifiwe. Hallelujah. When it comes to worship, hauwezi kukuwa too extravagant with your money, with your love. Hautajali, you'll just give the best. Kwa sababu gani? Unamjua yeye unayempatia maabudu yako asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika verse 39 and 40 hapo ambapo this person anasema ya kwamba ati Simeon anasema ya kwamba ati I wish huyu Yesu angelijua what kind of a woman is this, ambaye anambusu, anampanguza, anampaka mafuta, lakini at the same time ana wivu na hiyo mafuta ya kwamba angepewa hiyo mafuta angeuza pesa mingi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mfarisayo yeye hata hakuwa na haja na Yesu, hakuwa haja na kile chenye Yesu amebeba. Alikuwa tu na haja na mafuta yenye huyu mama amekuja nayo, ya kwamba I wish ningepewa hii mafuta niende niuze, mimi ningekuwa bilionea, ningekuwa tajiri saizi. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Jesus is all knowing, alijua what is in his mind, na akasema ya kwamba yes, indeed I am not a prophet, but I am more than a prophet. Bwana asifiwe. I am not a prophet, but I can tell what you are saying because I am more than a prophet. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo we have that person who is more than a prophet, ambaye he can tell what you are telling in your mind. Anaweza sema kile ambacho wewe unasema katika mawazo yako yenye mimi sijui. We have Jesus in the house. Hallelujah. Yeye ambaye anakutana na haja za mioyo za watu wake na anatekeleza kulingana na mapenzi yake, yuko katika nyumba ya Bwana. Je, ni mawazo gani umekuja nayo? Ni wazo gani ambalo unafikiria? Unafikiria kama Mfarisayo ama unafikiria kama yule mwanamke? Maana Yesu pia alijua katika nia ya huyu mwanamke anachowaza. Ni kwa nini alimruhusu afanye hivyo? Kwa sababu alijua ndani ya moyo wa huyu mwanamke hana chochote cha kumtongoza Kristo. Anataka uponyaji katika maisha yake, anataka kubadilishwa katika maisha yake, anataka kukutana na Kristo katika maisha yake ili hayo maisha yakaweze kubadilishwa. Bwana asifiwe. Na pia alijua ya kwamba huyu Mfarisayo naye ana yake ambayo yako katika moyo wake, na kwa sababu yeye ni omniscient, all knowing, the Bible says that aliweza kujua mawazo ya hawa watu wawili, na kuna mmoja ambaye katika uwepo wa Kristo alitoka na ombi lake likiwa limejibiwa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo katika hii nyumba, are you the one ambaye Kristo anaenda kukutana na mawazo yako na ajibu maombi yako? Jiweke katika maabudu ya Kristo yaliyo ya kweli na utakutana na baraka zako asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea kusoma. Pastor Karanja, can you continue?
Inasema verse number 39, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500, Wasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki.
Bwana asifiwe. Simamia hapo, is in verse 43. Kwa hivyo tumesema ya kwamba Simoni alipokuwa na hayo mawazo, Kristo aliyajua, na anakuja kumwambia kwamba kuna wadeni wawili ambao walikuwa na deni la mtu ambaye alikuwa anawadai. Wanasema dinari, one dinari ilikuwa cost ya pesa yenye unaweza pea mtu ya kukufanyia kazi kwa siku moja. Praise God. Like saizi mtu akikuja kwako asubuhi mpaka kitu saa 8 unamlipa pesa ngapi? Unamlipa pesa ngapi, Eva, mtu mmoja akikuja kwako kulima? Kuna ule anaweza chukua 200, kuna wa 250, mpaka kuna ule wa 300 in a day. Bwana asifiwe. Alafu kumbuka kuna ile cost ya chai na mandazi ama na mkate, then kuna ile cost ya lunch, pengine umempikia ugali na kasamaki ama na kanyama na kasukuma kidogo hapo, then umlipe. So ukicombine hiyo pesa yote ambayo pengine umespend in a day kwa huyu mtu, it comes to around 500, si ndio? Let us assume ni 500. Tuseme mtu amekula so 5 yako kwa siku, si ndio? Kwa hivyo hiyo so 5, the Bible says one of them alikuwa na 300 dinari. Na one dinari ni 500. Kwa hivyo can you do 500 times hiyo pesa yenye huyo mtu amekula 300? Huyo ni mtu ana deni ya kwanza. Deni ya pili ilikuwa mtu alikuwa na 300 dinari. 300 dinari times 500. Hiyo si ni pesa mzuri? Kwa hivyo hao watu wawili walikuwa na deni ambayo ilikuwa kubwa. Na Yesu anasema ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa na wadai aliwasamehe. Kwa hivyo kama ni kupenda huyu mtu, hao watu wawili wapende huyu mtu, ni nani angempenda sana? Yule ambaye dhambi zake zilisamehewa, deni lake lilisamehewa ambalo lilikuwa ni mingi, si ndio? Huyu mwenye alikuwa na deni ya 300, si ndio? Ya 500, si ndio? Kwa hivyo what does God say here? Alikuwa anasema ya kwamba this woman amekuwa na dhambi nyingi yenye mmekuwa mkimjudge. Amekuwa na makosa nyingi ambayo mmekuwa mkiona hata he's not worthy kusimama tu karibu na wewe. Na huyu mtu ambaye amekuja hapa, mimi nimemsamehe. Wewe hujaomba msamaha, lakini wewe pia ni mtenda dhambi. Lakini huyu mwenye mnaona hastahili, ana makosa mengi, ni mchafu, ni yule ambaye hastahili kusongea hata karibu na mimi, nimemsamea. That's why amekuja amenipenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this woman kusamehewa dhambi, ukiendelea kuanzia hapo verse 44, Biblia inasema nini, Pastor Karanja?
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
48.
Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba nimezungumzia kuhusu hapo Yesu akizungumza akisema nilikuja kwako hukunipa maji, hukunibusu, hukunipaka mafuta. It was a sign of welcoming a visitor into your house. Ya kwamba utampa maji pale anawe, kama ni kichwa, uso, miguu, akimaliza utampa mafuta ajipake, then aingie kwako. That is a sign of welcoming. Bwana asifiwe. Kwa hivyo this Pharisee hakumfanyia Kristo hivyo, meaning hakukuwa amemkaribisha kwake, alikuwa na tu sababu ya kumfanya aje kwake, but haikukuwa tu kumkaribisha fully na moyo wake. Bwana asifiwe. But the Bible says ya kwamba Yesu alimwambia huyu mama amekuja hapa, When you give to Jesus a true worship, when you give to Christ a worship ambayo imekuwa ya dhamana, hata dhambi zako hautatubu. Kuna vitu vitasamehewa kwa ajili yako. Kuna vitu vitafanyika kwa ajili yako. Kuna msaada ulikuwa unataka utapata kwa ajili ya true worship. Kuna magonjwa ulikuwa nayo hautayakiri mbele ya Kristo, but when you give a true worship yatapona. Bwana asifiwe. Ni wangapi tumesikia wakija mahali hapo waseme, wakati niliimba, wakati niliworship, nilikuwa mgonjwa na nimepona. There is healing in worship. Ungekuwa umesema amina ya kubwa. Haleluya. Wakati unapeana maabudu ya kweli kwa Kristo, kile ambacho kimekuwa ndani ya moyo wako kinaondolewa. It is a burden ambayo ulikuwa unataka ya school fees, inapatikana, milango inafunguka. Wakati unasikia uko mgonjwa, uko mdhaifu, just give a true worship to Christ and healing will come your way. Hallelujah. Bwana asifiwe. Your problem will be solved when you give a true worship unto Christ. Praise God. Is it your marriage? Is it your wife? Is it your husband? Just give worship to Christ. Maajabu yatafanyika, huyo mtu atabadilika. Praise God. Je, ni masomo yako yamekuwa ni magumu, yamekushinda, yamekulemea? Just give Jesus worship. Mwambie, I surrender everything to you. I surrender all to you. I give it all to you. You just have your way. Hakika Mungu atakujibia kwa sababu ya true worship. Bwana asifiwe. What is your desire today? Unatamani nini katika moyo wako? Ni nini imekuleta katika nyumba ya Kristo? Maana tunaambiwa ya kwamba Mfarisayo alikuwa na sababu ya nini kumwalika Kristo, na huyu mwanamke alikuwa na sababu ni kwa nini alikujia Kristo. The two of them had a reason, but one of them aliweza kupokea sababu yake. Haleluya! Alipokea majibu ya moyo wake, alipokea majibu ya sababu yake kumfikia Kristo, kumjia Kristo. Asubuhi ya leo, naomba iwe ni wewe ambaye unafikia Kristo. Naomba iwe ni wewe Kristo anakutana nawe. Naomba iwe ni wewe Kristo awe anajibu maombi yako. Naomba awe ni wewe ambaye Kristo anajibia maswali ya moyo wako. Naomba awe ni wewe Yesu anakujibu leo unapotoka mahali hapa. Naomba awe ni wewe ambaye Kristo anaponya moyo wako siku ya leo. Naomba awe ni wewe ambaye Kristo anaponya magonjwa ambaye amekuwa akikusumbua siku ya leo, kwa sababu ya worship ambao unaenda kumpatia Bwana. Haleluya. Na kama ni wewe, nataka usimame. Simama tu mbele ya Mungu, inua tu mikono yako. Unaweza hata funga macho yako. Nataka tu mwambie Bwana ya kwamba leo nimekuja kukuabudu. The Bible says that huyu mama hakukuja kuleta mashida zake mbele ya Kristo. Hakumwambia Yesu, mimi sina sukari na maziwa ndio maana nimeendea ukahaba. Aliweza kumwabudu Yesu. Asubuhi ya leo mimi hata sitaki kuimba. Sitaki hata kutoa sauti. Nataka wewe utoe sauti yako kumwendea Kristo. Just worship Jesus in this place. Just lift your hands and tell Jesus, today I'll come to worship you. Sijakuja hata kuleta shida zangu. Sijakuja kusema watoto wangu ni wagonjwa. Sijakuja kusema sina chakula kwa nyumba, watoto wako kwa half term. I've just come to worship Jesus. Just worship Jesus in the house. Father, I worship you this afternoon. I worship you, Father, because you deserve the worship. The Bible says that he deserves an expensive worship. Just give Jesus an expensive worship. And if you can give Jesus an expensive worship, you can also raise up your hands and tell Jesus, I lay every damn thing down into your knees, oh God. The Bible says the woman came and knelt before Jesus. Alisurrender kila kitu kwa Kristo. By kneeling down and lifting your hands, it is a sign of surrender. And as you surrender to Christ, may you lift your hands and your voice and just tell Jesus, I've just come to worship you. I am not pleading my pleaders before you. Sipeani hoja zangu kwako leo. Sipeani shida zangu kwako leo. Sipeani tamaa za mioyo yangu kwako leo, bali nimekuja kukuabudu. Maana nikikuabudu Bwana, wewe unaponya magonjwa yangu. Nikikuabudu Kristo, wewe unajibu haja za moyo wangu. Nikikuabudu kwa roho na kweli, maana anatafuta yule atakayemwabudu kwa roho na kweli. Unajibia maombi yangu siku ya leo. Unajibia tamaa ya moyo wangu siku ya leo. Unajibia hoja zangu siku ya leo. Father, my prayers are being answered today. My problems are being solved today because of this worship.
Jina lake. Hallelujah. We thank you, Father. We thank you, Lord. We bless you in Jesus' name. Somebody can just lift your hands to Jesus. You can give glory to